Saa mapema.
Ana lolote huyo.
Kwenda dukani kuanzia saa ngapi? Saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Sasa Kariakoo kwenda dukani saa 1 mpaka saa 2 kweli ndugu yangu. Mpaka unafika Kariakoo unamaliza nusu saa.
Huwa zipo nyingi,
Waua.
sababu wewe una moyo wa kipekee sana. Kila mwanamke ambaye anaingia kwenye mahusiano huwa ana kitu
Chapu.
Yeke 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 yeke.
chake, huwa anahitaji na huwa
Alafu unatuma behind, watu wanakuwa wanasomewa somewa, inakuwa yaani kuna baadhi ya vitu wewe behind zako unakuwa unahusisha wasanii na production kwa ujumla.
Hawasema kitu.
Utasema nini sasa?
Huyu ndo mama harusi. Tupo na Big Brother anakula yule.
Simu yangu umechukua?
Hii inaanzia kama unaweza ukawa ukamvuta labda na surprise yako, labda surprise yako pale pale ndo simu yetu goti nini nini kuonekana nini hapa inabidi hapo nafasi ili mcheze
Kweli.
kweli vipi, si mnakula wenyewe
Ah, yaani maanisha mwanaume.
Hamna, hatuje kupiga shoti hii set, tuje kupiga
Dada.
alafu hatukupiga hii set mimi na huyu eh,
Alipiga, nilimwambia akapiga.
ulipiga hii, hatupigi hii set, ile ndio itakiwa hii set, hujapiga.
Ile movie ni nyingine na hii ni nyingine. Na nilikwambia muda ule tupige, sema sio mbaya.
Hebu nichote kachumbari. Nichote kachumbari.
Umesikia hao? Yaani hii usile hii ya mtu usile inavyofunguka.
Hii ya
Kaka una akili sana. Nami nionekane jamani.
Shemeji yako muona? Hayupo.
Shemeji yenu mnayemuona?
Shemeji yako muona? Hayupo.
Wapi? Mimi ndo na direct movie kubwa kubwa. Switch of Love na direct mimi. Professor na direct mimi. Muzamaji na direct mimi. Movie zote tunazoziona za hii game hadi movie za movie ya nani? Ya Believe inayokuja sasa hivi na direct mimi. Select Pen nime direct mimi.
Setipeni. Setipeni. Setipeni ka direct yeye.
Na kuna movie nyingine analeta Tash Brand au ukipenda mwite Tash Plus.
Director, hata jina la movie ulijui?
Ana movie kubwa anaileta, mimi ndo nakuwa director.
Director, jina la movie ulijui?
Ni direct mimi.
Director wako umemwona?
Nimemwona hayupo.
Director mkubwa.
Huyu ndo bwana Bilivu, mtu mkubwa. Eh.
Nunua zina kama jana.
He. Yule.
Sima.
Ndugu wapenzi watazamaji, umeme umekata.
Umesikia wapi?
Yaani wewe vitu vya watu ng'ang'anizi kweli wewe.
Mzee.
Umesikia? Baada ya mchungaji kukaa anaongea mwenyewe kumkumbuka Mage, inafuatia ndio yeye anaenda
Mambo vipi?
Network ipo hapo.
kumwambia Hawa.
Ah, tumesahau kushuti sini hapa.
Ya nani?
Tutaishuti hata migombani tumesikia mama.
Pokea leo hapa mimi. Jioni ya leo.
Na hiyo si bado. Hii pia wanatakiwa shuti.
Nini?
Hii ndio akitoka pale kuanza ndo anakuja kumletea ujumbe Hawa.
Hizo zote mbili zishutiwe. Kwa hapa tungeshuti hiyo sasa akitoka kuwaza, afu ile nyingine tushuti continuity ya ile shati tuue.
Ile t-shirt langu
Nani akitoka kuwaza mimi?
Ya kutoka kwanza sikuna sini hapa.
nataka kuwaza mimi mwenyewe.
Tunamuona mchungaji.
Namkumbuka Hawa.
Anawaza.
Hiyo iko na Hawa anawaza ya juu.
Ani ya juu baada ya kutoka kule nyumbani.
Hiyo ni ya 97 ya nyuma, ile iliyotoka kushuta pale ya 99.
Akitoka
99.
Mimi
Ah, Basi tushuti kwanza hii.
Tushuti hapa afu tunashuti na shati lake.
Watu watano, tegeni wadau.
Taa jaja nazo bado.
Basi tufungue hata stand hizi.
Mchungaji, unaelekea wapi?
Kama haja
Nini? Naelekea nani Tonga mama.
Tonga ni mbali.
Si mbali, ila kuna watu wananisubiria tangu asubuhi. Yaani nimedanganya mpaka nimemaliza leo.
Naomba basi script hizo nizione.
Kwa hiyo hapa yeye atakapoanza hapo
Script ya kompyuta.
Sawa.
ndo atakuja kuongea na hawa kwa hawa, akitoka hapa anarudi
Nadhani
Fina, simu yako haijawaka hata kidogo, mpe script ya.
tena kwake. Ya 98. Kwa maana akishatoka kuongea hapa tena ndo ataenda kwake.
Kienda kwake nafanya.
Yaani ya 97 inasema atakuwa hapa kwa Hawa, akishatoka kuanza atakuwa kwa Hawa ndo anamuelezea. Akishamuelezea ya 98 namba 1 ndo ambayo walikuwa wanashuti pale na Panjwani, anarudi kule.
na punch one. Kwa hiyo kuna continuity ile shati.
Ushaelewa?
Ile shati kwa na continuity.
Kwa maana labda kama ulitoka hapo kaenda kule ndo utakuwa zile nguo.
Inasemaje si natoka hapa naenda kule?
Haisemi kama umetoka hapo umeenda kule, ila unafunguka kule.
Inafunguka tu kule.
Basi sasa hiyo inayoungana nayo hivyo avae shati lile. Hiyo nyingine, hapa si kuna sini mbili. Hiyo nyingine avae hiyo ya mpya.
Sawa.
Ambayo ndio ile mpya. Kama ndio ile mpya tushutini kwanza.
Kwa tuanze na hiyo ya dei mpya.
Ile mpya si ndio hii ipi ya mwisho ya 99?
Eh. Sasa mbona umesema kule ndio ya 99? Sina bana. Cyrus me again.
Pole sana.
Yeah. Yaani hapa na kutika tu chini hapa tu. Chini.
Ah, sio hii, ile ni episode nyingine.
Episode nyingine simu.
Na wewe au eh.
Ya 97? Ya 97 basi ni
Kumbe ni simu nyingine kabisa tofauti na hii.
Eh.
Kwani hii tutaicheza lini?
Si ndio tunacheza hapa zote mbili.
kuna ile ambayo umetoka kule unakuja huku na kuna kutoka hapa afu ndio unakuelekea kule.
Sawa. Sawa.
Kuna home theater afu kuna sound bar. Sogea kwenye home theater.
Nyumbani kwa Hawa tunamuona mchungaji na Hawa hapo wanazungumza.
Funguliwa hapo.
Hawa. Sasa mbona ukusema kipindi kile akiwepo? Mchungaji: Si unajua nilitaka niende taratibu bila kukurupuka kama vijana wa siku hizi. Sikujua kama ataondoka ghafla na nilikuwepo nimepanga kumwambia nikirudi. Hawa: mimi nilihisi kuna kitu kati yenu, lakini nyote wawili hakuna aliyemwambia mwenzake. Hivyo sikutaka kuingilia haya. Sasa tunafanyaje? Mchungaji: nimejaribu kumpigia lakini namba zake hazipatikani. Ndio maana nimekuja kukuuliza kama umeshaongea naye, nataka kujua location. Hawa: niliongea naye, kuna namba alitumia kunitafuta. Nitajaribu kumtafuta na kumuulizia na kumuuliza address alipo. Mchungaji: sawa, ila usimwambie kama mimi ndo namuulizia. Nataka nimfanyie surprise. Hawa: sawa, hakuna shida.
Lakini kuna sini kule ulimpa namba ule.
Si unajua nilitaka niende taratibu bila kukurupuka kama vijana wa siku hizi. Sikujua kama ataondoka ghafla na nilikuwa nimepanga kumwambia nikirudi, yani nipo safiri. Hawa anasema hivi, mimi nilihisi kuna kitu kati yenu, lakini nyote wawili hakuna aliyemwambia mwenzake, hivyo sikutaka kuingilia. Haya sasa tunafanyaje? Mchungaji, nimejaribu kumpigia lakini namba zake hazipatikani, zile alizonipa na maana, si ndio? Ndo maana nimekuja kukuuliza kama umeshaongea naye, nataka kujua location.
Na simu ya pale ilianzia kati.
Hawa niliongea naye, kuna namba akiitumia kakosea kuandika,
Namba yake hii hapa.
Na namba alitumia.
aliitumia, nataka andike, aliitumia kunitafuta. Nitajaribu kumtafuta na kumuuliza address alipo.
Sasa hapo ndo mwandishi azidi kutuvuruga kwa sababu maana yake wewe namba yake unakumbuka siku ile mlipeana namba nyumbani kwake na yeye mwenyewe.
Sawa.
Na
Sawa.
Alafu bado tena ehe, na huyu naye alipewaga pia namba na Mage mwenyewe nyumbani kwake pale mkiwa kule.
nikamwambia hii ndio namba inayopatikana sasa hivi.
Zote hazipatikani.
Zote hazipatikani, afu hii tena nyingine. Sasa hiyo namba kila siku namba naye ana idea mpya.
Hana idea. Ndio maana sema nani tushoot. Tushoot kwa sababu ashamaliza idea.
Idea chwe.
Iko hivi. Hapa tukishoot ina maana pengine hata ile namba alonipa nyingine nayo haipatikani, si ndivyo?
Piga namba simu.
Nikupe simu yako.
Itakuwa hivyo.
Tuishuti jinsi ilivyo. Si atalaumu.
Hiyo.
Sasa hivi. Sisi tushuti mwanangu.
First ndio continue. Ndio first ana continue. Kwa hiyo ndo atakatokea kuwaza na kutokea kwa hapo.
Nataka nikate hapa.
Huyu mwandishi kupata
Ah, hivyo.
Nikakunisha mwachia ende.
Kulikoni?
Taigi, naomba simu nisomee.
Anakupa nani script zake?
Sauti ya mtindo.
Atakupa nani?
Simu yake huyo inazima.
Walo, mtu ajali
Ishazima simu.
Imezima? Wachawi wengi.
Hapa tunaanza leseni.
Kwa kawaida bwana.
Bado hajaweka boxi.
Ngoja kaka tena tafuta box.
Tunamwambia Abi tunashoot.
Ah.
Unaambia tunashuti?
Abi.
Mbona hadi kuna niangalia?
Ah, nisomee dada.
Abi tunashoot.
Why?
Lete basi.
Abi.
Pika msome.
Hey.
Setup ya hawa na mwenzangu si tuweke hapa.
Haongea chochote.
Unatoka kidogo hapo tu. Unakuwa kama nani mtu unaipiga simu unasikilizia hivi. Afu mara kidogo unaona kule unaitwa, afu unashusha simu, unatabasamu, unaondoka.
Sawa.
Njoo hapa kuseti kwenye shot. Hapo hapo. Hapo. Seti hapa shot yako. Hapo hapo.